Haya ni maneno ya busara yenye kuzuia hasara. Kama unataka mafanikio, jiandae kwa vita. Maana mafanikio ni ushindi baada ya vita. Vita dhidi ya adui wa ndani ni ushindi baada ya vita dhidi ya ujinga, ujinga unaozofisha mipango, ujinga unaopunguza uzuri wa kazi. Ndio maana waliofanikiwa wengi walijitahidi kujifunza ili kazi zao zipendeze. Wasanii wazuri walijifunza kuimba vizuri, wachezaji wazuri walijifunza kucheza vizuri. Mimi wala sitaja majina yao, ila naamini hata wewe unawajua wale waliofanikiwa. Wafuatilie kwa makini, utaona kwamba kila kukicha kazi zao zinazidi kuwa nzuri, kwa sababu wanaboresha kazi zao kwa maarifa, wanajifunza mpaka wanapata kufanya vizuri. Wazungu wanasema knowledge is power, but I say to you knowledge is power to do good. Lazima tupambane tujifunze ili tufanye visivyowezekana. Lazima tuiangamize maisha ya ujinga ili tuweze kuyapata maisha mazuri ya mafanikio. Maandiko yanasema Mathayo sura 16:25, maana mtu anayetaka kuiokoa maisha yake mwenyewe ataangamiza. Lazima tuangamize ujinga, lazima tuangamize udhaifu mpaka tufanikiwe. Ni maneno ya busara yenye kupunguza hasara. Asante. Haya ni maneno ya busara yenye kuzuia hasara. Kama unataka mafanikio, jiandae kwa vita. Maana mafanikio ni ushindi baada